Guys, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, like the video, subscribe. Remember to turn on the notification bell so that any moment and day, anytime I get to post a video, YouTube will notify you. To my new subscribers, thank you. Welcome and feel at home. Of course, there is more positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so, so much for always coming to support my work, guys. I really, really, really appreciate you so much. Yeah, nawapenda sana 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 cause najua pia nyinyi mnanipenda. So let's get straight to the video of today. And guys, let me tell you, we mambo ni mingi. Umesikia venye guys, kama huja watch ile live, Mama Betty Bayo alikuwa na Shiro wa Auckland, ile interview ambao walikuwa live pale, and kuna vitu ambazo Mama Betty ameziongea mingi sana, zingine ni za kushtua cause hizi ni maneno tulikuwa tunasikia tu rumors rumors kwa online, and hatukuwa like hiyo bothered kabisa cause si unajua mambo ya mitandao, lakini after Mama Betty amekuja and amemwaga mtama, we right now social media is on fire. So kama unajua bado huja watch that live ama hizo videos, enda watch, enda watch wewe mwenyewe ujisikizie, usitake kusikia kutoka kwa watu, yeah, cause unaweza sema hey, huyu anadanganya ama nini. Ah, enda watch. So Mama Betty amesema that mtoto wake hakukufa na leukemia, that is blood cancer. Amesema hakukufa na hiyo, mtoto wake aliuliwa, alipigwa mpaka akakufa. Na akasema hivi, Betty alikuwa anashinda akimpigia simu akimwambia that hey, huyu mtu anamtesa. Saa ingine anampigia akilia, amempiga sijui amemfanya nini. And inasemekana kuna urafiki wa Betty Shiro wa GP, inasemekana after ile siku tu alipigia Mama Betty akamwambia that Betty ni mgonjwa, kutoka hiyo from that day hata Mama Betty akijaribu kumpigia achukuangi simu zake kabisa. But hata tusiingililie Shiro, yeye anajua ni kwa nini alinyamaza, and maybe alikuwa anaongeleshanga familia ya Betty ni juu ako rafiki na Betty na Betty ako alive, but after amepass akaona, but anyways, huwezi kuwa unapigiwa simu na watu na uchukui hiyo, nao tuachane nayo. Wacha tuachane na mambo ya Shiro, tuingie huku kwa Mama Betty. Mama Betty pia amesema pia yeye hayuko like, I feel like hayuko comfortable wale watoto wakiwa na ule jamaa, like she don't trust that man, amtrust kabisa. Si the other day mliona brother ya Betty akikuja kwa mtandao akasema, aka expose that guy, akasema amekatalia vitu za Betty zote, ma documents nini nini and everything. And sisi wenyewe you guys, sitaki kusema you guys, but some of you like wali nini huyo jamaa sana, walimuongelesha vibaya, wakamtusi, wakamwambia yeye anaongea hivyo, pesa ndio inamsumbua, anataka tu ile aseme tu anataka ile pesa. That's what some of you walikuwa wanasema. Sasa si ndio ni Mama Betty amekuja sasa ameongea, na the other day ni siku hata wiki moja haijapita, Mama Betty alikuwa admitted kwa hosi juu tu ya history yote ya watoto, like history ya watoto inampea stress sana, hadi akasema sasa hii nilikuwa naona kwa mtandao, amesema hadi Kanyari ndio alikuwa na like Tash alikuwa ni deadbeat, alikuwa deadbeat akiwa kwa ile familia. Kuna kitu alikuwa anafanya wale watoto. Kanyari ndo alikuwa anatuma pesa, Betty anamwambia tuma pesa, kwanza tuma pesa shule direct. Analipa watoto wakiwa wanaishi na mtu ambaye wanaita baba, aizi walipia fees. Guys, mambo ni mingi, Mama Betty ameongea hadi akasema that sasa yeye ata make sure amerudi Kenya, atarudi Kenya juu ya hii story, cause anytime wanaongea story ya watoi, this guy anawaambia wapatane kotini, na inamaanisha maybe the guy ako na nguvu, because huwezi kuwa unaambia watu twende kotini, ni kumaanisha he is prepared. Kimfuko ako sawa, maloya wako.
Mama Betty akasema yeye anataka mtoto wake afukuliwe, postmortem ifanywe. Na hiyo ni kitu pia nimeona watu pale waki like watu yani wameongea tu, tuelewe umama. Hiyo time alikuwa fly kule, kunasemekana that kuna processes, akikuja Kenya hiyo time atakuwa sijui deported, ataweza kurudi tena kule. But right now kila mtu ako like, mbona akuje saa hii na aku attend mazishi ya mtoto wake? Guys, hatuwezi elewa, wao ndio wanajua the reason, na kulingana na vile ule mama anaongea, alikuwa anapenda mtoto wake sana. Umeona ile machozi amelia, by the way, that lady amelia hadi namhurumia. Anasema mtoto wake yeye amini hiyo ati hiyo anaambiwa ni leukemia ya siku moja ati ilimmaliza. Hakuna kitu kama hiyo. Tash ndio anajua kiini cha kifo cha mtoto wake na postmortem lazima ifanywe, lakini swali ni moja guys, sitetei Tash na sitetei yani kila mtu hapa, ni tunatoa, tunaulizana maswali, tunajibiana, si ndio? Like ni kwa nini na mtu like vitu kama hizi zikihappen lazima kuna kuanga na ile postmortem lazima ifanywe, but iye mbona hawakufanya? Mbona saa hii? Na kama walikuwa wanajua ile ukweli, mbona hiyo time hakusema anataka mtoto wake afanyiwe postmortem? Hata kama hakuwa around, kuna watu wa familia like brother Kibitisha ako huko. Huyu jamaa angesimamia, like angekuwa pale witness kila kitu. Sasa nashindwa saa hii sasa tena mwili anze kufukuliwa. Unajua pia ni process ingine kubwa sana. Watoto walikuwa like wameshaanza ile process ya ku heal. Sasa tena warudi tena like ile kidonda tena, you see? Yani mambo ni mingi watu wangu. Mambo ni mingi. Kuna watu wanasupport ule mama, kuna wenye wanasema alikuwa wapi? Haku attend like burial ya mtoto wake, mbona sasa hivi wanataka kukuja? Bado wengine wanasema ni pesa inamsumbua. But let me tell you guys, this lady ako na right ya kukuwa na everything ambayo Betty alikuwa na own, kila kitu. Kwa sababu amesema huyu jamaa pia kuna pesa ambazo alichukua za Betty 16 million, akaenda huko US akanunua hizo matrakta, ni malori ama ni manini za kutransport vitu. Hizo si maneno zangu, everything that nimeongea hapa iko kwa ile live, na Mama Betty ndo ameongea hizo vitu zote. So usikuja hapa kunikujia ati ulisikia wapi. Go watch that live. Na inasemekana hiyo pesa labda ndio kiini cha kila kitu, maybe alifanya hivyo kunyamazisha Betty. Asiwahi sema that kuna pesa alichukua. Na kwanza amesema that that man ni con man kabisa. Ako na familia yake huko Boston, but he don't take care of that family. Ame neglect na amekuja kujikalisha kwa Betty, kujifanya ati analea wale watoto, yet ye familia yake, damu yake huko inateseka. Like unajua kama hizo ni vitu za ukweli ule mama anasema, ni kumaanisha huyu jamaa ni mtu wa kuogopwa sana. Huyu ni wa kuogopwa manze. Yaani amekatalia hadi documents za Betty. Death permit, nini nini, masijui ma ID, kila kitu ya Betty, mpaka zile pesa ambazo zilitolewa alikwamilia. So huku mambo ni mingi. Kama wewe umewatch ile live, unaelewa kitu na try kusema hapa. Because everything that I've said in this video ndio kitu yenye yule mama amesema kwa ile live. Hata kama alikuwa anaongea na hiyo lugha, tumeweza kuelewa vitu zingine. Na watu wa kutranslate wakati watu wa kutranslate wametranslate. So kuja kutuambia wewe unajulia wapi? Nimeishi huku na najua lugha kama hiyo. So we, mambo ni mingi guys, mi hata sitaongea mbele hapo. But Madhi amesema Kanyari aende watoto wake. Yeah, I feel like akiwa safe, wale watoto wakiwa na ule jamaa anaweza fanya kitu mbaya, na yeye hataki. Alikuwa anapenda mtoto wake na hawezi taka pia watoto wake wateseke. So guys, that is it. Let me know what you think about this video. And mtuambie watoto wakae na nani? Kuna wenye walikuwa na insist bado wakae na Tash. Are you still On Tashi's side ama Kanyari's side? Let me know in the comment section. Like, share and comment, and make sure you subscribe. Bye bye.